Ninawasalimu wapendwa kwa jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you, brethren, in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
I thank God of the founder mother in his servant for this opportunity this evening
ndani ya mtumishi wake kwa nafasi hii tena ya jioni ya leo kwa ajili ya maombi.
for the sake of prayers.
Hii siku ya maombi, kama vile pastor alivyotuambia, ni roho ilitiwa ndani ya missionary
This prayers day, like Pastor has told us, it's a spirit that was put in missionary
ya kuhurumia wengine,
that you cry for the sake of others, of wishing others.
ya kutakia wengine. Na hii roho ndio iliyokuwa ndani ya Bwana Yesu,
And this is the spirit that was in the Lord Jesus, wishing others good, that he even gave up his life because of others.
kutakia wengine mema, hata akatoa uhai wake kwa ajili ya mwingine. Roho hiyo ndiyo ilikuwa ndani ya missionary, ndio inaendelea mpaka saa hii.
That is the spirit that was in missionary. And it's the spirit that is there even now.
Amen.
Amen.
Kutakia mwingine mema.
Wishing others good.
Na siku ya maombi ni siku kubwa sana ambayo ni ya wengi kufunguliwa.
And a prayers day is a great day indeed that it's for many to be set free.
Wengine walipata wokovu kwa ajili ya maombi,
Some got salvation through prayers,
wengine walipona kwa ajili ya maombi, wengine walipata kazi kwa ajili ya maombi, wengine walikuwa hawazai kwa ajili ya maombi.
and some were healed because of the prayers. Some got employment because of the prayers. Some could not get children, they got because of prayers.
Kwa hivyo ni siku kubwa sana tunapokuja hivi mbele za Mungu, moyoni mwako upewe kuitambua hii siku ya maombi, pewa kuijali, pewa kuitambua, jaliwa hiyo roho ya kuhurumia mwingine ambayo ilikuwa ndani ya missionary,
So it's a great day. When we come like this, in your heart, you'll be given to recognize this day, this prayers day. Be given to care. Be given to recognize it. Be given that spirit of having mercy on others that was in missionary, the man of God, to this day.
mtu wa Mungu mpaka sahihi. Ndiyo roho inayotokana na Bwana Yesu.
It's the same spirit that comes from the Lord.